Naam, rafiki yangu mpendwa, karibu katika sehemu hii ya kwanza ambapo nanuia kuweza kutoa maelezo, mafundisho kuhusu Utatu Mtakatifu, the triune nature of God, jinsi Mungu alivyojidhihirisha katika Biblia. Watu wengi wanakuwa na utata, wanashindwa kuelewa fundisho hili la Utatu Mtakatifu. Wengine wamediriki kusema kwamba ni fundisho ambalo limetokana na upagani, ni fundisho ambalo halipo katika Biblia, ni fundisho ambalo ni la kishetani, ni fundisho ambalo mitume hawakulifundisha. Basi je, Biblia inafundisha nini kuhusu Utatu Mtakatifu wa Mungu? Basi nitakuwa nikiweza kutoa maelezo katika siku zinazokuja, lakini leo hii napenda tu niweze kufanya utangulizi. Nililelewa katika hali ya kuamini kwamba Wakristo wanaabudu Mungu watatu, na ndilo jambo ambalo nilikuwa nasadiki kwamba Wakristo wanaabudu Mungu watatu, kwa sababu sikuweza kutoa maelezo ambayo yangeweza kuingia akilini, maelezo ambayo yangeweza kufahamika jinsi gani haswa Yesu kuwa ni Mungu. Na kwa hivyo watu wengi wanashindwa kulielewa jambo hili, na ningependa niweze kuelezea kwa muda mfupi tu. Je, Biblia inafundisha nini kuhusu jambo hili? Sasa, kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu, Mungu ni mmoja katika hali ya upweke, hana mshirika, hana wa kufanana naye. Na hili ni jambo ambalo Waislamu wengi wamelishikilia. Lakini je, Biblia nayo inasema nini kuhusiana na jambo hili? Kwa hivyo imani ya Kiislamu kwa kuwa inatokamana kwamba ule upweke wa Mwenyezi Mungu ni jambo la kuu sana, na dhambi ya shirki ni dhambi ambayo Allah hawezi akasamehe, Mwenyezi Mungu hawezi akasamehe. Sasa Qur'ani inafundisha nini kuhusu hili? Biblia inafundisha nini kuhusu Mungu? Nitakuwa nikielezea ama nikitoa maelezo kuhusu Utatu Mtakatifu, haswa nikizingatia mafundisho ya Kiislamu, kwa sababu ndiyo haswa ambao wametoa changamoto. Najua wapo baadhi ya watu wengine, mathalan mashahidi wa Yehova ambao wameleta hoja zao. Wapo watu wengine, hata baadhi ya Wakristo Oneness Pentecostal for example, ambao wametoa hoja zao, lakini haswa mimi nitaangazia hoja za Kiislamu katika swala zima la Utatu Mtakatifu. Sasa Waislamu wanasema kwamba Utatu Mtakatifu ni jambo ambalo halipo kwenye Biblia, lakini vile vile nadhani itafika wakati ambapo itabidi tuangalie maandiko yanasema nini. Kwa mfano, Uislamu wanafundisha hili swala la upweke wa Mwenyezi Mungu, tauhid. Neno tauhid halipo ndani ya Qur'ani, kama vile neno Trinity au Utatu Mtakatifu halipo ndani ya Biblia. Lakini haina maana kwamba Biblia haifundishi swala hili la Utatu Mtakatifu. Kama vile kutokuwepo kwa neno tauhid ndani ya Qur'ani haina maana kwamba Qur'ani haifundishi upweke wa Mwenyezi Mungu, kwamba Allah ni mmoja. Fundisho lenyewe lipo, japo neno lenyewe tauhid sijaliona ndani ya Qur'ani. Sasa Biblia inafundisha nini? Kwa msingi tu wa kuweza kueleza, baadaye nitatoa ushahidi. Biblia inaonyesha kwamba Mungu mmoja amejidhihirisha katika nafsi tatu. Amejidhihirisha kama Mungu Baba, amejidhihirisha kama Mungu Mwana, na amejidhihirisha kama Mungu Roho Mtakatifu.
Sasa kwa mafundisho ya Kiislamu, Mungu hawezi akawa baba. Hili tutalitazama katika sehemu zijazo katika mafundisho haya. Lakini vile vile wanasema kwamba Roho Mtakatifu, kwa mafundisho ya masheha, Roho Mtakatifu ni malaika Jibrili. Sasa Qur'ani haifundishi hili, lakini ndio imani ya Waislamu kwamba malaika kwamba Roho Mtakatifu ni malaika ama Roho Takatifu ni malaika Jibrili. Ukisoma katika sura ya 5, Suratul Maida, sura ya meza iliyoandaliwa chakula, aya yake ya 73, inasema hivi: na kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni watatu katika wale miungu watatu, ama katika utatu. Hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja, na ikiwa hamwachi hayo wanayoyasema, kwa yakini itawakamata adhabu chungu wale waliokufuru. Sasa Qur'ani hapa inasema wamekufuru wale waliosema Allah is one of the three, kwamba Allah ni mmoja katika wale miungu watatu. Hasa hawa miungu watatu kwa mujibu wa Qur'ani ni miungu gani? Unaposoma sura ya 5, Qur'ani aya 116, utapata Qur'ani inauliza vile vile. Allah atakuja kumuuliza Isa, je, uliwaambia watu wakufanye wewe na mama yako kuwa miungu badala ya Mwenyezi Mungu? Isa atamjibu Allah amwambie, unayajua yaliyomo nafsini mwangu, siyajui yaliyomo nafsini mwangu. Unajua bila shaka kama ningeliwaambia kwamba mimi ni Mungu. Kwa sababu hiyo Isa atajitetea aseme yeye hakudai kwamba yeye ni Mungu, wala hakudai kwamba wafuasi wake wamfanye yeye kuwa ni Mungu. Kwa hivyo Qur'ani inaleta changamoto moja. Qur'ani inaonyesha kwamba kuna watu ambao walikuwa wakidai kwamba Allah au Mungu ni mmoja katika wale miungu watatu. Yaani kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mama, yani Mariamu, na kuna Mungu Mwana, yani Isa. Sasa hili ni fundisho ambalo kibiblia halipo. Hatufundishi kwamba Mariamu ni Mungu, isipokuwa maandiko yanaonyesha Mariamu ni mja wa Mungu, ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu ambaye Mungu alimtumia kuleta neno lake duniani kama vile angeweza kutumia mwanamke yeyote yule. Pamoja na kwamba mathalan wapo Wakristo madhehebu ya Kikristo, Katoliki na labda Orthodox ambao wanatumia kauli ya kusema kwamba Mariamu mama ya Mungu. Lakini hata kwa kusema kule kwamba Mariamu mama ya Mungu inaashiria kwamba huyu uliyemzaa tunamtambua ni Mungu, lakini hakuna Mkristo ambaye anaamini kwamba Mariamu ni Mungu. Sasa haya hii inanifanya ninajiuliza maswali. Hivi huyu mwandishi wa Qur'ani nani? Huyu msemaji ndani ya sura ya 5 aya 116 au sura ya 5 aya 72 na 73, huyu mwandishi wa Qur'ani nani? Kama kweli ni Mungu, inawezekana Mungu hasijue imani yetu wa Kristo mpaka atupe false accusations, mpaka atupe madai ya uongo kwamba sisi tunaamini miungu watatu akiwemo Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mwana. Hivyo utapata kwamba ule utatu wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu haujapingwa ndani ya Qur'ani wala haujatolewa maelezo ndani ya Qur'ani kwamba ni jambo ambalo halipo ama halipo. Pamoja na kwamba utagundua kwamba baadhi ya mashehe kama Sheikh Barwani katika tafsiri yake hii anaongeza neno utatu, lakini neno hili Allah utatu hajalitaja, Trinity hajalitaja. Basi hayo ndiyo mafundisho ya Qur'ani. Kwa hivyo sisi Wakristo hatuamini miungu watatu, hatuabudu miungu watatu, bali tunamwabudu Mungu mmoja ambaye amejidhihirisha katika nafsi tatu. Nikiwa na maana gani? Labda niweze Kuonyesha jambo moja ambalo niliweza limekuwa nikisaidia wanafunzi wangu katika maelezo kuhusu Utatu Mtakatifu. Sijui kama ndugu utaweza kuona, najaribu kuweka simu yangu katika eneo ambapo unaweza ukaona kwa uzuri. Nimepata nikielezea jambo hili linakuwa kwa urahisi ninapo mathalan nielezee tu. Najua hakuna jambo ambalo linaweza likamwelezea Mwenyezi Mungu jinsi alivyo, lakini naomba nitumie mfano huu kukuweza kukufundisha ama kuweza kuelezea tu Mungu wa Biblia na jinsi alivyojidhihirisha. Hatuamini kwamba kuna Mungu watatu ama Mungu wa nne ama Mungu wawili, kwamba Baba ni Mungu tofauti, Mwana Mungu tofauti. Hatuamini jambo kama hili kwamba kuna Mungu watatu. Hilo ingelikuwa ni swala la shirki ama ushirikina, polytheism. Hatuamini jambo kama hilo, wala hatuamini kwamba huyu Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kwamba kuna wakati mmoja alikuwa Baba, baadaye akaja akafanyika Mwana, baadaye akaja akafanyika Roho Mtakatifu. Kwenye Kiingereza wanaita modalism. Hapana, hatuamini kwamba eti kuna wakati mmoja huyu Mungu Baba alikuwepo kama Baba, alafu baadaye akaja akawa kama Mwana, alafu baadaye akaja akawa kama Roho Mtakatifu. Hapana. Wala hatuamini kwamba katika Mungu, katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwamba kuna mmoja ni mkuu kuliko mwingine, ni mmoja. Biblia inafundisha, na tutaweza katika sehemu zijazo kutoa ushahidi huu kwamba Mungu Mwana is co-equal. Wakati mwingine napata ugumu kidogo wa maneno ya Kiswahili ya kuweza kueleza, lakini ni kwamba he is co-equal, co-eternal, na yeye anashiriki katika uungu wote kabisa. Maandiko anasema katika Kristo umejaa utimilifu wa uungu, na tutaweza kutoa ushahidi wa maandiko. Kwa hivyo hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo naweza nikaelezea kwamba wote watatu ni Mungu mmoja wakiwa kama sawa kabisa. Baba ni Mungu kweli, Mwana ni Mungu kweli, Roho Mtakatifu ni Mungu kweli, wala sio nguvu za utendaji kazi za Mwenyezi Mungu, wala Roho Mtakatifu sio malaika Gabrieli. Haya tutaweza kuyatolea maelezo na jinsi gani Biblia basi imefundisha kwamba Mungu ni mmoja ambaye amejidhihirisha katika nafsi tatu. Ndugu mtazamaji, ndugu unayenisikiliza, katika sehemu zijazo basi nitaweza kutoa maelezo tukianza na Agano la Kale, tukianza kabisa na Agano la Kale kuweza kudhihirisha jinsi gani Mungu amejidhihirisha kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kwamba fundisho hili si fundisho ambalo limebuniwa na kanisa au limebuniwa na Rumi, dola ya Kirumi kama baadhi ya watu wanavyodai. Ni fundisho ambalo lipo ndani ya Biblia, na utapata kwamba mwandishi wa Qur'ani hakuelewa fundisho hili, na ndiyo maana katika sura ya 5 aya 73 amegonga pasipo kabisa. Yani hakuwa na ufahamu wa imani ya yetu kama Wakristo tunaamini nini kuhusu Mungu, na ndiyo maana hakupata kabisa usahihi wa kile ambacho tunafundisha. Hatufundishi, kwa mara nyingine narudia, kwamba Mariamu ni Mungu kama vile Baba alivyo Mungu, la, ila tunafundisha kwamba Mungu mmoja amejidhihirisha kama Baba, Mwana Na Roho Mtakatifu, na haya nitakuwa nikiyaelezea katika nakala au katika sehemu za mafundisho yajayo. Katika sehemu ya pili nitatazamia haswa Agano la Kale, niweze kuonyesha Agano la Kale linasema nini kuhusiana na fundisho la Utatu Mtakatifu. Asante na Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Shukrani.